Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu tena katika mfululizo wa simulizi zetu, tukiwa tunaendelea katika sehemu ambayo tuliishia. Basi tuko katika sehemu ya 9 na simulizi yetu inakwenda kwa jina la Siri Yangu Jinsia Mbili Zinanitesa. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, endelea kufuatana na sisi mpaka mwisho wa simulizi hii. Basi kama ilivyo ada, tutaendelea pale ambapo tuliishia katika sehemu iliyopita, na tuliishia pale ambapo wakati nilipokuwa zangu naelekea kuingia ndani ya gari kwa ajili ya kuweza kutoka mahakamani hapo, basi niliweza kumuona mchumba wangu Shedrack ambaye aliniacha baada ya kugundua kwamba mimi ninazo jinsia mbili. Wakati nikiwa namtizama kwa mshangao, mara ghafla Brighton alijitokeza akiwa bado ndani ya vazi lake la kiheshimiwa. Alimkwida katika eneo hilo hilo la mahakama kisha kuanza kumshambulia. Kwa hivyo ilibidi kwanza mimi nimtake dereva aweze kusimamisha gari ili niweze kushuka niweze kwenda kuangalia nini kinaendelea. Baada ya kushuka kutoka ndani ya gari, nilisogea ili kuweza kuachanisha ugomvi ule na tatizo ikabidi nianze kuuliza, tatizo ni nini Brighton? Mbona hivyo? Nilimuuliza hivyo huku nikijaribu kuachanisha, lakini Brighton hakuwa rahisi kabisa kuweza kuachana na yule mwenzie ambaye walikuwa wanapigana. Mpumbavu, unawezaje kujaribu kukupiga picha wewe? Kwa nini akupige picha wakati unapanda ndani ya gari? Alisema hivyo Brighton kisha kuichukua simu ya mwanaume ambaye ni Shedrack aliyekuwa mchumba wangu, akaipigiza chini na kuipasua kabisa vipande vipande. Askari polisi walifika kisha wakakamata wote wawili, Brighton pamoja na Shedrack wakawa wamekamatwa tena. Mimi ilibidi kubaki tu ndani ya jiji la Dar es Salaam ili angalau kuweza kutafuta njia hiyo kuweza kumtoa Brighton katika hatari kubwa iliyokuwa inaendelea kumkabili. Niliwaza haraka cha kufanya, nikaona ni vyema kuelekea katika kampuni niliyokuwa nafanyia kazi zangu hapo awali, nikazungumze na bosi ambaye kwa sehemu fulani alikuwa anaweza kumsaidia Brighton. Lakini kabla sijaondoka, kuna kaka alinifuata akanigusa bega langu. Samahani dadangu, mimi hapa naitwa Amos, rafiki yake Brighton. Vile vile naishi naye nyumbani, nyumba moja tunaishi. Kijana yule aliendelea kuongea kwamba natumaini unataka kumsaidia Brighton, lakini ningependa kuongozana na wewe, kuna kitu nahitaji kukueleza kuhusiana na Brighton. Pengine wewe hapo ndiye msaada mkubwa wa Brighton, ni rafiki yangu. Nilimshika mkono kaka huyo ambaye alijitambulisha kwangu kwa jina la Amos, kisha nikamuomba asubirie kwanza nielekee chooni, kisha nikirejea ndipo tuweze kuendelea kuzungumza. Nia yangu ya kufanya hivyo ilikuwa niweze kwenda zangu chooni, kisha nikirejea ndio tuweze kuzungumza kuhusiana na habari za Brighton sasa. Kwa sababu wakati nilipokuwa nazungumza naye tayari ume wangu ulikuwa nahisi kabisa kama unataka kuniharibia mambo. Hivyo nikaona kwanza nikimbilie chooni nikajipoze mwenyewe ili niweze kutulia na kutuliza ndani ya boxer, ndipo mambo mengine yaweze kuendelea kama ambavyo tulikuwa tumepanga. Kweli nilikimbia kwanza chooni, nilivyofika ilinibidi kufanya kile ambacho kimenipeleka kule, na sasa nikajisafisha zangu vizuri na kutoka zangu chooni nikarejea ambapo nilimwacha Amos. Ikabidi kuchukua usafiri kuelekea ofisini ambako nilihitaji kwenda kukutana na bosi ambaye niliamini pengine angeliweza kumsaidia Brighton kumtoa katika matatizo ambayo alikuwa nayo. Nikiwa na Amos ndani ya taxi, alianza kunieleza mimi sasa kuhusiana na Brighton. Bila shaka wewe hapo ndio Irene, eh? Nikamwambia ndio mimi. Kiukweli kabisa Irene, samahani sana kama nitakuwa nakukosea au kama nitakuwa naenda kinyume kwa namna moja ama nyingine, lakini kiukweli kabisa nimeona ni vyema tu kukueleza ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Brighton analo tatizo moja kubwa sana, hata mimi naishi naye, lakini wakati mwingine huwa ni tatizo kweli kweli. Maisha ya Brighton yote hajawahi kupenda kama ambavyo anakupenda wewe. Kuna kipindi uliondoka na kumwacha akiwa mahabusu. Alivyotoka akakutafuta na kukukosa. Ilikuwa mtihani mmoja mkubwa sana. Kila siku ya Mungu matatizo yalikuwa hayaishi. Brighton alishawahi kukamatwa mara nyingi sana. Anawekwa mahabusu lakini anatoka kwa sababu ya pesa zake ambazo yuko nazo. Lakini pia yule ni mwanasheria mkubwa sana, msomi kweli kweli. Isipokuwa wakati mwingine Brighton hugeuka kuwa kama chizi kabisa, hugeuka kuwa mgomvi na mkorofi. Yawezekana ni tatizo ambalo limewahi kumkuta. Nahitaji kukueleza kitu ili wewe na mimi tushirikiane kuweza kumsaidia Brighton kama hautojali. Kwa sababu kama sitaweza kufanya hivyo, Brighton kuna siku nitampoteza ama tutampoteza kabisa. Nahitaji kushirikiana na wewe kwa sababu wewe tayari ndiye udhaifu wake. Wewe unaweza kumweleza kitu pengine akabadilika. Hivyo nahitaji kukueleza siri hii nzito kweli kweli. Nikamuuliza ni siri gani hiyo? Akasema kwamba Brighton alishawahi kuhusika na mauaji ya watu wawili, mmoja akiwa ni baba yake mzazi na mama yake mlezi au mama wa kambo. Lakini pia ipo sababu kubwa inayopelekea Brighton kujikuta anafikia maamuzi ya yeye kufanya hivyo. Ni miaka kadhaa nyuma iliyopita, mimi hapa Amos nilikuwa nasoma pamoja na Brighton chuo cha sheria nchini Kenya. Lakini Brighton alikuwa katika mahusiano na binti moja ambaye walitokea kupendana sana. Yaani walipendana ile kweli kweli. Ahadi zao zilikuwa kwamba Brighton kumaliza masomo yake ya chuo, siku ya graduation basi angeweza kufunga na ndoa kabisa, kisha warudi zao nchini Tanzania kuishi kama mke na mume rasmi. Brighton kipindi hicho tulikuwa hatua za mwisho kabisa kuweza kumalizia masomo. Kadi zilisambazwa chuoni hapo, maandalizi ya harusi yakafanyika ambapo tulikuwa tunahitaji kufanyia huko huko nchini Kenya, maeneo ya Mombasa, pembezoni kabisa mwa fukwe za bahari. Mchumbake Brighton alikuwa anafahamika kwa jina la Rosemary. Mara nyingi tulipenda sana kumuita Rosie kulingana na urembo wake na muonekano bomba aliokuwa nao. Rosemary yeye alikuwa anasoma UDSM ndani ya jiji la Dar es Salaam, Tanzania. Hata yeye vile vile alikuwa anamaliza masomo yake mwaka huo huo. Hatimaye siku mwafaka iliwadia. Mambo yakawa bambam kama kawaida. Rosemary tulihakikisha kwamba tayari ameshaingia nchini Kenya kwa ajili ya ndoa na rafiki zake kadhaa. Siku ya maandalizi sasa ilikuwa ni furaha na shangwe. Tuliingia ndani ya saluni kwa ajili ya kutengeneza vyema kabisa, kujitengeneza vyema kabisa. Huku wakati huo ukumbi ukiwa umeshaandaliwa kama kawaida. Watu wakawa wameanza kuingia ukumbini. Sasa jamaa, mbona unataka kufunga ndoa ili hadi baba yako hayupo wala ndugu zako wawili hawaishi? Hawahusishi? Nilimuuliza swali hilo Brighton baada ya kumuona kabisa hakuwa na mpango wala dalili zozote za yeye kuweza kuhusisha ndugu zake wawili, Brown pamoja na Brian, juu ya swala la yeye kuoa ndoa wala baba yake mzazi. Lakini Brighton alinitazama kisha akanijibu, nahitaji kuwafanyia surprise. Nahitaji kurudi nyumbani na mke ili niwashangaze. Nataka nimuoneshe baba kwamba mimi sio Brighton mjinga kama ambavyo amekuwa akiniita. Hakuna hata siku moja baba amewahi kuniona mimi ni wa maana kwake. Hakuna hata siku moja amewahi kunionyesha kupendezwa na chochote kile. Na mimi sioni sababu ya kumshirikisha mambo yangu. Yeye kwake watoto wake wa muhimu ni kakaangu Brian pamoja na Brown. Hakika Brighton alizungumza kwa hisia sana, tena zenye masikitiko makubwa mno. Mimi niliamua kupotezea, sikutaka kumchimba zaidi. Baada ya hapo tulitoka saluni sasa tukiwa tumeshapendeza kuanza safari ya kuelekea ukumbini. Tulipofika maeneo ukumbini, watu tayari walikuwa wameshakwisha kujaa, lakini biharusi bado alikuwa hajafika ukumbini. I say, hey, hapo sasa ikabidi ushauri utoke tuwapigie simu hawa wakina Rosie. Mpaka muda huo atakuwa wapi? Nilimshauri Brighton kufanya hivyo, lakini Brighton yeye alikuwa busy kidogo, hivyo akanipatia simu yake ili kuweza kumpigia bibi harusi. Nikamuuliza atakuwa wapi. Namba ya mteja unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Hilo ndilo lilikuwa jibu nililolipata baada ya kumpigia bibi harusi. Nilijaribu tena na tena, jibu likarudi kuwa hilo hilo. Niliamua kumtafuta rafiki yake Rosemary ambaye tulikuwa tunasoma naye chuo kimoja. Simu yake iliita na aliweza kupokea. Nipo njiani mimi narudi hapo, lakini hakuna harusi tena wala hakuna ndoa tena. Nikamuuliza, kwa nini unasema hivyo? Kuna kitu gani? Yule rafiki yake Rosemary akaendelea kwa kusema, Rosemary amepanda helikopta akiwa na gauni la harusi, tena helikopta maalumu, ameondoka kurudi Tanzania kufunga ndoa na mwanaume mwingine. Mimi nikamwambia acha utani bwana, mbona sikuelewi wewe? Lakini kabla sijakata simu, ilifika gari na ndani ya gari yake alishuka rafiki yake Rosemary, alikuwa nawasiliana naye akiwa amechoka na kulegea kweli kweli. Brighton alivyogeuka na kukuona alimfuata na kumuona alimfuata na kumhoji. Mbona mmechelewa hivyo? Tayari watu wameshajaa ukumbini. Wanatusubiri sisi tu tuweze kuingia kuikamilisha harusi hii. Alisema Brighton akiwa mwenye furaha, lakini chozi pale pale lilianza kumtoka binti ambaye alienda kumfuata bibi harusi. Samahani sana Brighton. Kila kitu hakuna tena. Sahau kila kitu Brighton.
Hakuna chochote tena, lakini hili swala mimi niliwahi kukuambia kabla. Hukuwahi kuniamini ukihisi ni kwa sababu mimi nakupenda pia. Brighton akasema, mbona sikuelewi unamaanisha nini? Bwana bwana, ilibidi kusogea karibu alipokuwa Brighton. Nikamshika mkono kisha nikamzuia binti asiendelee kumweleza chochote Brighton kwanza. Nilimuingiza Brighton ndani ya gari kisha nikaanza kumweleza kinaga ubaga. Basi baada ya kumvuta Brighton na kwenda naye chobingo, ilibidi kuanza kumweleza. Brighton, kuna tatizo, inabidi haraka tuweze kurudi nyumbani kwanza, angalau tukazuia jambo hili lisiweze kutokea. Brighton akaniuliza, jambo gani? Mbona sielewi unachokimaanisha wewe? Narudi nyumbani na kuhusu ndoa inakuwaje? Nikamwambia Brighton, yule Rosemary nasikia kwamba kaenda kuolewa na mwanaume mwingine. Nahisi pengine hizi habari zitakuwa kweli kwa sababu yule ambaye kanipatia habari hizi ndiye yule binti ambaye amekuwa akikuelezea siku zote kwamba kuna mwanaume mwingine ambaye anataka kumuoa Rosemary tofauti na wewe hapo. Ingawa Rosemary alikuwa anakupenda wewe zaidi, lakini nguvu ya pesa pengine imefanya kazi kuliko nguvu ya mapenzi. Brighton akasema hapana, Rosie hawezi kunitendea hivyo. Rosie ananipenda mimi, acha kumsikiliza yule mwanamke malaya ambaye amekuwa akinitaka mimi siku zote. Hizo ni mbinu zake tu, ili mradi mimi ndoa yangu isifanikiwe kupita. Brighton alishindwa kabisa kukubaliana na mimi kwa kile ambacho nilikuwa namuelezea. Ilibidi niweze kumpatia simu ili aweze kumpigia mchumba wake huyo ambaye alikuwa wanatarajia kufunga ndoa siku hiyo. Lakini kila alivyojaribu kupiga simu ikawa bize muda wote. Hatimaye alipokea simu mtu mwingine akamwambia, samahani, mwenye simu yuko bize kidogo, huwezi kumpata kwa sasa. Leo ni siku ya ndoa yake na tayari yuko kanisani anafunga ndoa. Brighton alilegea, simu ikamdondoka kutoka katika mikono yake. Hatimaye kwa sehemu fulani Brighton akawa ameamini maneno yangu. Ikabidi kuondoka hadi uwanja wa ndege nchini Kenya, tukapanda ndege sasa kuweza kurudi nchini Tanzania, lengo likiwa angalau tuwahi basi kama kuna uwezekano tuzuie ndoa isiweze kufanikiwa kupita. Kwa nini lakini sasa? Kama kweli alikuwa hanipendi mimi, bora angekubali kuja, mbona alikubali kuja hadi Kenya kwa ajili ya ndoa? Imekuwaje sasa tena amebadilika leo leo? Tena leo leo hii hii tena kaolewa na mwanaume mwingine? Hapana, hii sio kweli. Hii itakuwa ni ndoto eti. Eti Amosi, niambie kama ni utani tu. Niambie Amosi, niambie kwamba leo ni sikukuu ya wajinga duniani. Kwa hiyo Rosie ameamua tu kutufanyia utani. Amosi rafiki yangu, itakuwa utani huu, sema kitu basi. Nilijikuta mpaka mimi mwenyewe nalia kwa kumwonea huruma Brighton, kwa sababu nilishuhudia chozi lake la kwanza kabisa akilia sababu ya mapenzi. Ilibidi kuchukua nafasi ya kumbembeleza, tukaondoka Kenya kwa ndege kuweza kurudi nchini Tanzania, ambapo lengo langu lilikuwa nilitaka kufika ili kujihakikishia, ikiwezekana kuzuia angalau ndoa yenyewe isiweze kupita, kwa sababu tayari Rosie alikuwa ni mchumba wa mtu, hata mahari tulikuwa tumeshatoa nyumbani kwao. Ndani ya ndege ilikuwa ni kilio tu mpaka tukafanikiwa kuingia Tanzania. Niliamua kutrack simu ya Rosie ili kuweza kufika mahali ambapo yeye alikuwepo. Kweli tulifanikiwa kufika mpaka maeneo ya ukumbini ambapo ilionekana ndiko Rosemary alikuwepo. Kweli kwa macho mawili tulishuhudia Rosemary akiwa amevalishwa gauni la harusi anaingia ukumbini taratibu. Lakini tulivyotizama mwanaume ambaye alikuwa anafunga naye ndoa Rosemary, ilikuwa ni shida zaidi, shida kubwa. Mwanaume mwenyewe alikuwa ni mzee Michael, baba mzazi wa Brighton, ndiye alikuwa anaingia ukumbini na mtoto wa kike Rosemary. I say, kweli kabisa hata mimi nilichoka. Brighton alitaka kuvamia ukumbini, nikajua kichaa cha Brighton. Ikabidi kumzuia hata ndani ya gari kutokushuka. Kwa hiyo hakushuka kabisa. Nilimtaka dereva kuweza kuondosha gari haraka eneo hili ili kuweza kuepusha aibu ambayo ingetokea mahali pale. Nikaondoka na Brighton mpaka nyumbani kwao. Nyumbani tuliwakuta ndugu zake. Ndugu yake mmoja ni Brown, lakini Brian hakuwepo. Brown alipoenda Brown, wapi alipoenda Brian? Brown akajibu kwamba mshua na oa zake bwana. Jamaa akaenda kumpatia support, lakini mimi nimeona mieyusho tu. Dem mwenyewe hata sisi wakubwa ndo mshua anaenda kumuoa. Alafu macho yake yanaonekana malaya hatari. Mimi nahisi mshua kwa sasa hivi tayari kishapagawa. Yalikuwa ni maneno ya bwana Brian ndugu yake na Brighton. Alijibu hivyo, nikajua kabisa kumbe hata baadhi ya watu wanatambua hilo. Isipokuwa Brighton hatambui kwa kuwa labda amezoea kuishi maisha peke yake sana. Brighton na Brian zilikuwa hazipandi kabisa, ingawa ni ndugu. Brighton ilibidi kushuka kutoka ndani ya gari, kisha mimi nikaingia naye chumbani kwake.
Nyumbani kwao palikuwa ni maisha bora kweli kweli. Pesa ipo ya kutosha, mjengo wa maana hatari. Nilikaa na Brighton chumbani kwake nikimtia moyo na kumshauri aweze kujaribu kupotezea ili angalau baadaye isije ikawa ni aibu mtaani. Lakini mimi nikiwa kama mshenga ambaye nilipelekaga mahari nyumbani kwao na binti, ilibidi kupiga simu kwa ajili ya kutoa taarifa juu ya mambo ambayo yalikuwa yanaendelea. Hello, mimi ni Amosi, mshenga wa mkwe wenu Brighton. Mkwe Brighton? Mbona tulishapataga taarifa kwamba Brighton na binti yetu wameshakwisha achana na leo binti yetu anaolewa na mwanaume mwingine? Mimi nikawaambia hizo habari kawapatia nani, lini na mbona hamkuwahi kutupigia simu kutuuliza? Wakanijibu, sikiliza kijana, mkitaka kujua zaidi mtafuteni huyo Rosemary mwenyewe na mumuulize. Nilijibiwa hivyo alafu simu ikakatwa. Nilijaribu kupiga tena simu ikawa haipatikani kabisa, na nilihisi kama kuna mchezo unachezwa ambao haueleweki. Nilihisi kuna kitu kinaendelea pengine kati ya Rosemary pamoja na familia ya mzee Michael. Niliamua tu kunyamaza kimya kwanza bila kumshirikisha Brighton kwa sababu niliamini kama nitamhusisha basi nitazidi kumpatia mawazo mengi zaidi kichwani mwake. Hatimaye Brighton alinitaka nimpatie pombe aweze kunywa. Nilichukua pombe kisha nikampatia ili angalau kuweza kupunguza mawazo kwa situation ngumu ambayo alikuwa anaipitia. Mbona kama mmetoka huko hamko sawa vile? Mmepoa kwelikweli wazee. Utasema mmekuja msibani, kuna tatizo kwani? Aliniuliza swali hilo Brian baada ya kumwona ndugu yake katika hali aliyokuwa nayo. Wakati huo yeye Brian alikuwa sebuleni akitizama movie huku anacheza game katika simu yake, akiendelea kugonga zake wine taratibu bila wasiwasi wala mashaka aina yoyote. Mimi nilimpotezea, sikutaka hata kumjibu chochote. Nilichukua wine kisha kuendelea kuelekea chumbani alikokuwa Brighton. Wakati huo nikifikiria wataishije ndani ya nyumba moja kati ya Brighton, Rosemary na mzee Michael. Vile vile nilihisi pengine Rosemary hajatambua kwamba mwanaume ambaye kaolewa naye baada ya kumsaliti Brighton ni baba mzazi wa Brighton. Yaani nilihisi kuna bonge moja la balaa mbele ambalo linakuja kutokea. Lakini nini basi kitakuja kutokea kwa ukweli tukiacha tu hizi dhahania ambazo tumekuwa tukiziwaza? Kikubwa, endelea kusubscribe, like, share, bonyeza alama ya kengele ili tuweze kwenda sambamba kabisa katika mfululizo wa simulizi zetu. Na mimi sina tena la ziada, nikutakie tu wakati mwema, lakini pia usiache kuendelea kusambaza linki, mtumie na rafiki yako anayependa simulizi ili uweze kupata na wewe wenzio wanaopenda simulizi kama wewe. Mkiwa wengi wengi, basi hata mimi nitapenda kuendelea kuleta simulizi hii. Sina la ziada, nikutakie wakati mwema. Bye bye.